Baada ya madaktari wa kaunti ya Embu kutangaza kuanza mgomo wao.
Solidarity forever.
Sasa mgomo huo umesitishwa baada ya viongozi wa muungano wa madaktari wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo tawi la Mashariki mwa Kenya, Dennis Mugambi, kukutana na Gavana Cecily Mbarire wakijaribu kutafuta suluhu. Wakikubaliana kuteua kamati itakayochunguza malalamishi ya madaktari.
We have come up with a document that essentially we shall form a bipartisan team that shall engage in discussions and come up with a document. Meanwhile, we have decided to suspend the strike from tomorrow.
It's been agreed to form a bipartisan committee. The bipartisan committee has been tasked with the following. One, to hold the first meeting on 12th January 2024 at 9 a.m., which is tomorrow, and give the report by the 17th January 2024. The KMPDU has agreed to suspend the strike from 12th January 2024 up to 17th January 2024, when the bipartisan committee report will be tabled to the larger team chaired by the governor.
Madaktari wote wakitakiwa kurudi kazini tarehe 12 mwezi huu ili kupata maelekezo zaidi.
We want to ask our doctors to report to work as from tomorrow morning at 8 a.m. Then we shall be giving directions as from then.
Licha ya hayo, gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire alisema kuwa serikali ya kaunti imekubali kutowachukulia hatua yoyote madaktari waliohusika katika mgomo huo. Awali gavana alikuwa amedokeza kuwa madaktari wote walio na kandarasi hawapaswi kushiriki kwenye mgomo.
Will resume work on 12th January 2024 at 8 a.m. The county agreed not to victimize any doctor who participated in the industrial action.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Mary Kyalo, Undugu TV.